Nalilia, nalilia amani, amani, amani kwanza ye.
Kama mnavyoona hapa ni wanamuziki wa dansi wakongwe ambao wamepiga bendi tofauti tofauti na wengine kwa muda mrefu, na wameshiriki chaguzi za nchi yetu kwa kipindi kirefu. Na sasa tumekusanyika hapa kwa pamoja, lengo la madhumuni ni kuelezea kile kilichotokea mwanzo wa uchaguzi mpaka mwisho wa uchaguzi wa nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla na matukio tofauti. Kikubwa kabisa, kwanza cha mwanzo kabisa niweze kumpongeza Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Pombe Magufuli, pamoja na Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi ambaye anaapishwa leo, na niweze kupongeza pia Tume ya Uchaguzi kwa kushiriki vizuri kuandalia matukio mazuri kabisa ambayo yamefanyika ya uchaguzi wa nchi yetu, kwamba wamefanya kazi nzuri, watu wamepiga kura kwa amani na wameweza, kila mtu ametumia haki yake ya katiba kupiga kura bila matatizo yoyote, kila alivyo Mtanzania. Lakini kitu kingine ambacho pia tumeona tuongee sisi kama ni hivi vitu ambavyo vimejitokeza baada ya uchaguzi. Kiukweli tuna tamko letu moja kwamba uchaguzi wetu tuliofanya nchi yetu ulikuwa ni wa amani na umefanyika vizuri, hauna figisu figisu, lakini kuna mambo ambayo yanajitokeza ambayo yanataka kuvunja amani ya nchi yetu. Sasa sisi kama wasanii lazima tupaze sauti. Yanapotokea mambo ya kuvunja amani ya nchi yetu, watakaopata tabu, watakaoathirika kwanza ni wanawake, watoto wadogo, wazee na raia wote kuharibiwa mali zao na kutofanya shughuli zao za kila siku. Kwa hiyo tunakuja pia na kulaani mambo ambayo yanataka kujitokeza kwamba watu wanataka kuingia mtaani kuharibu amani ya nchi yetu. Kwa hiyo tumeona sisi wote hapa tukusanyike kwa pamoja ili kulaani kitendo chochote ambacho kinafanyika cha watu kutaka kuingia mtaani, kuchoma masoko, wanataka kuchoma matairi, kuharibu sehemu zote za kijamii na kwenda kwenye sehemu za kuchukua labda maboksi yale tuliopigia kura kama Watanzania na nini. Kwa hiyo hivyo tunataka kukemea hivi vitendo, hatuvitaki katika nchi yetu, na tunaomba Watanzania wote tuungane, tuwe kitu kimoja. Tuwe kitu kimoja kama tulivyokuwa kawaida yetu. Na mtu ukishindwa uchaguzi, kama umeshindwa uchaguzi, ngoja miaka mingine mitano. Chama chochote ambacho kinaona kinaona kwamba kilistahili kushinda hakikushindwa, kisubiri miaka mingine mitano. Miaka mitano sio mingi, kijipange vizuri, kingojee miaka mitano kuliko ni kutisha amani ya Tanzania ambayo tumeijenga kwa muda mrefu. Tanzania imejenga amani ya nchi yetu kwa muda mrefu sana.
Naitwa Mtumishi Hussein Suleiman Jumbe. Mimi kwa niaba ya wanamuziki wenzangu wa muziki wa dansi tunalipongeza sana jeshi letu la polisi kwa kuhakikisha sisi raia tumefanya uchaguzi kwa amani na utulivu. Jeshi la polisi limefanya kazi nzuri sana. Kwa niaba ya wanamuziki wenzangu wa dansi tunalipongeza sana. Lakini pia tunampongeza sana Rais mteule Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kuchaguliwa kwa kupata kwa ushindi wa kishindo. Yote kwa yote tunalilia amani, amani izidi kutawala kwenye nchi yetu. Nalilia, nalilia amani, amani, amani kwanza ye.
Mimi naitwa Komando Hamza Kalala, ni mwanamuziki mkongwe. Wametangulia kusema wenzangu, ni kweli kabisa. Kwanza nitoe shukrani kwa Rais mteule ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Pia nitoe shukrani za dhati kabisa kwa tume. Ukweli ni kwamba safari hii sijui kama kuna mtu amelalamika katika swala la uchaguzi. Paka wino naona bado upo, ndo unakaribia kuishia ishia. Niseme tu sisi wengine tuna watoto, Tuna wajukuu na isitoshe tuna watoto wanafanya kazi ya muziki, na kazi ya muziki ni kazi ya usiku, wanaenda usiku wanarudi usiku, na wao ni vijana. Na vijana wetu wengine wa bodaboda ndio wanatuletea wateja, wanaturudishia wateja. Sasa kuna viashiria ashiria vya amani. Sisi wengine toka awamu ya kwanza tunafanya uchaguzi, na uchaguzi ulikuwa unakwenda kwa amani na utulivu mpaka awamu hii ya tano iliyopita. Uchaguzi ulienda kwa amani na utulivu. Sasa tu hii awamu ya Mheshimiwa Magufuli ya tuna miaka mitano ambayo ndio tunataka kumalizia, nilikuwa nataka niwaombe vijana kwamba hivi viashiria ambavyo vinaanza kuzungumziwa kuhusu amani, wakae wawasikilize hao wanaowashawishi, waachane nao. Hii nchi ni ya kwao, watoto wetu vijana, nchi ni yenu na nchi ni nzuri. Wazee wenu tumeishi katika nchi nzuri, tunawaachia nchi nzuri. Hasa hata waandishi wa habari hapa nikicheki wengi ni vijana, tunawaachia nchi nzuri kabisa ambayo haina matatizo. Msiingize kwenye matatizo nyinyi wenyewe, hamna mtakapokimbilia. Mama yenu ni Tanzania, baba yenu ni Tanzania, babu yenu ni Tanzania. Lazima muhakikishe amani ya nchi yenu mnailinda nyinyi wenyewe kwa nguvu zote, kwa nguvu zote. Kama mtu kashindwa, ndio tabia ya uchaguzi. Uchaguzi ni kama kukimbia ngumi, umepigwa ngumi zimetosha, zimeingia mwilini vizuri, lazima atatangazwa mshindi.
John Kitime, mwanamuziki na pia ni katibu mkuu wa shirikisho la muziki. Kwetu sisi kama mnavyoona sura zilizopo hapa, wote wana historia kubwa sana ya muziki wa dansi na hasa kati mahusiano kati ya muziki na siasa za nchi. Wengi hapa tukikusanya nyimbo zetu ambazo tumeimba kuhusu amani, kuhusu sio yetu tu, amani yetu na amani ya nchi za jirani yetu, unaweza kukuta tunaweza kupiga waliopo tu hapo kupiga nyimbo hata za siku nzima. Tuna amani tulionao sasa, mojawapo watu waliopo nyuma, waliopo hapa mbele yetu ni katika mchango amani tulionao sasa, na tungependa kweli kuendelea na amani. Kwa misingi hiyo sasa, kwanza naomba nitoe pongezi kubwa sana kwa wananchi wa Tanzania kwa kupiga kura bila matatizo yoyote, yenye usalama, yenye ukimya. Mimi nilikuwa kwenye kituo kimoja Sinza pale, sikuwa na matatizo siku hiyo, wala sijaona matatizo mpaka saa hizi. Pia tunaomba tutoe pongezi kwa tume ya uchaguzi, tume zote mbili za uchaguzi ya Tanzania bara na Tanzania visiwani, na pia kubwa zaidi kabisa tunatoa pongezi kwanza kwa Rais mteule Bwana John Pombe Magufuli Dokta, na pia kwa wabunge wote ambao wamechaguliwa. Na kwa Watanzania wenzetu tunaomba sana tung'ang'anie amani, kwa sababu kama alivyosema Biasha hapa, amani ni muhimu kwa kila kitu, kwa maendeleo, kwa raha. Tuko hapa tunaongea, tunajua tutatoka tutaenda nyumbani, tunajua nyumbani kwetu tuna wake, tuna watoto, tuna wajukuu, wote wako salama kwa sababu nchi ni amani. Kwa hiyo amani ni muhimu sana.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.